Huduma za afya zimezidi kusogezwa karibu na wananchi katika maeneo mbalimbali hapa nchini, ambapo kambi maalumu ya vipimo na matibabu ya kibingwa na bobezi inayohusisha matatizo ya mifupa na viungo, mfumo wa mkojo na matatizo ya uzazi kwa wanaume imezinduliwa leo jijini Mwanza katika kliniki ya Bugando, yaani Bugando Specialized Polyclinic iliyopo eneo la Nera, ikihusisha madaktari bingwa kutoka nchini India na Tanzania. Akizungumza katika ufunguzi huo, mkurugenzi mkuu wa hospitali ya rufaa ya Kanda Bugando, Dr. Fabian Masaga, amewakaribisha washiriki wote wa kambi hii huku akiwahakikishia kupata huduma bora na kueleza kwamba kambi hii ni moja ya utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuboresha utalii tiba hapa nchini.
Ndugu zangu wananchi, kwanza mimi nipende tu kusema kwamba huduma za hospitali yenu ya Bugando tunazidi kuziboresha na tunazidi kuzitanua, tuhakikishe kwamba kanda ya Ziwa mwananchi amepata matibabu kutoka hapa hapa. Tupunguze ile adha ya wananchi kusafiri kwenda mbali, iwe ndani ya nchi au iwe nje ya nchi. Sasa hiki tunachokifanya, tunatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Leo tunao wenzetu kutoka India, lakini siku nyingine tunaweza kuwa na wenzetu kutoka sehemu nyingine ya nchi. Karibuni katika hospitali yenu ya Bugando. Hapa tuko Bugando. Tutapata matibabu, mtaona na madaktari hapa, mtapata matibabu hapa. Ikitokea kwamba tatizo lako limeonekana linahitaji upasuaji, tutakupeleka Bugando, utapata upasuaji na madaktari bingwa hawa hawa kutoka India na wakwetu watashirikiana kuwasaidieni. Watakuwepo hapa kwa siku 5, lakini wameona kama kutakuwa na wagonjwa wengi, mimi naweza kuongea nao wakaongeza hata muda ili wananchi waweze kupata huduma ambayo imestahili. Kwa hiyo mimi naomba tu niwakaribishe, karibuni sana. Na baada ya kusema hayo, niseme sasa niwatakie matibabu mema, na nimeifungua rasmi hii kambi ya matibabu ya madaktari bingwa hospitali ya Bugando kwa kushirikiana na madaktari bingwa kutoka India. Asanteni sana.
Aidha, kwa upande wake mkurugenzi mtendaji wa TanLink Medical Tourism Agency, ambao ndio waratibu wa kambi hii, amesema TanLink kwa kushirikiana na hospitali wa shirika ndani na nje ya nchi watahakikisha huduma zote bora za kibingwa na bobezi zinapatikana hapa nchini.
TanLink Medical Tourism Agency. Hii ni taasisi ambayo inajihusisha na kuratibu na kusimamia matibabu ya binadamu ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi. Kwa wale watu wenye changamoto ambazo haziwezekanagi kutibika hapa, unakuta ameenda nje, TanLink ndio huwa tunaratibu. Sasa tunajaribu kuhakikisha huduma zote za kibingwa zinapatikana ndani ya nchi. Nadhani mmekuwa mkisikia kambi mbalimbali zinafanyika Dar es Salaam, Mbeya, Arusha. Lengo ni kuhakikisha tunasogeza hizi huduma za kibingwa karibu na wananchi, lakini pia kwa kushirikiana na madaktari wetu wa ndani.
Kwa upande wa madaktari bingwa kutoka nchini India, nao wakaahidi kutoa huduma bora kwa wagonjwa waliojitokeza.
So I would like to extend my heartfelt thanks for giving me the opportunity to come to this wonderful place, and I hope I justify my services here over the period of 4 days.
Thank you for having me here. It's my pleasure. It's a pleasure is mutual. We're looking forward for good 3-4 days ahead.
Kambi hii kubwa ya vipimo na matibabu ya kibingwa iliyoratibiwa na TanLink Medical Tourism Agency ya jijini Dar es Salaam itadumu kwa zaidi ya siku 4 hapa Mwanza, ikishirikiana na madaktari bingwa wa mifupa, mfumo wa mkojo kwa wanaume na wanawake, pamoja na mfumo wa uzazi kwa wanaume kutoka katika hospitali ya Medicover ya nchini India na madaktari bingwa na bobezi wa hapa Bugando. Kambi hii inafanyika katika kliniki ya matibabu ya kibingwa na bobezi Bugando Specialized Polyclinic, Nera, jijini Mwanza.